Naam, hadithi inayofuatia mlango wa 44. Man ahsana fil islami fala yuakhadhu bima amila fil jahiliya, yeyote ambaye atakuwa katika Uislamu wake ni mwema na amekuwa ni mzuri katika Uislamu wake, basi yeye hatoadhibiwa kwa yale aliyofanya zama za ujahilia, ani kabla ya Uislamu. An Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, hadithi ilipokewa na Abdullah ibn Mas'ud radhi za Allah ziwe yake, anasema qala unasun, walisema watu, li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, kumwambia Mtume rehma na amani zimfikie, ya Rasulallahi, ewe Mtume wa Allah, anuakhadhu bima amilna fil jahiliya, hivi sisi pia tutaadhibiwa kwa yale tuliyoyafanya katika zama za kijahilia kabla Uislamu? Mtume anaulizwa hivyo na masahaba fulani. Qala, akajibu Mtume akasema, amma man ahsana minkum fil islami fala yuakhadhu, ama yule ambaye atakuwa katika Uislamu wake ni mwema na amefanya Uislamu wake ukawa ni mzuri, fala yuakhadhu, huyo hatuadhibiwa. Waman asaa ukhidha biamalihi fil jahiliyati wa fi wal islami, lakini yule ambaye atafanya vibaya katika Uislamu wake, basi huyo ataadhibiwa kwa ile amali yake fil jahiliya, katika zama za jahiliya, wal islam, na hata katika Uislamu. Kwa hivyo hiyo ni kuonesha kuwa yatakiwa Muislamu anapoamua kuwa yeye ni Muislamu, basi ajitahidi kufanya Uislamu wake uwe ni mwema, ili iwe ni sababu ya kutoadhibiwa na yale aliyoyafanya kabla ya Uislamu, ikiwa labda alisilimu. Sasa faida ambazo zapatikana katika hadithi hii, faida ya kwanza yaonesha kuwa Allah ni mkunjufu wa rehma, yani rehma za Allah ni nyingi na ni pana. Kwa hivyo vyovyote, famahma balaghat dhunubul abdi wa kathrat khatayahu wa kana kafiran, vyovyote itakavyofika madhambi ya mtu na akawa ni mengi yale makosa yake na akawa yeye ni kafiri, thumma aslama, kisha akaslimu, basi ghufira lahu dhunubuhu, anakuwa ni mwenye kusamehewa madhambi yake, wataba Allahu alayhi, na Allah anampa tauba. Idha aslama, lakini atakaposlimu islaman, na ikawa ameslimu Uislamu haqiqiyan, Uislamu wa uhakika. Kwa hivyo Uislamu wa hakika maana yake nini? La nifaqan, yani usiwe ni Uislamu wa unafiki. Hii ina maana kuwa ikiwa mtu ataslimu na kumbe akawa ameslimu kwa kudanganya wenzake, lakini moyoni akawa bado huu Uislamu haukubali wala haupendi na hautaki, huyu anaitwa mnafiki huyo. Na kwa maana hiyo huo huko kuslimu kwake hakutomfutia madhambi yake yaliyokuwa kabla ya Uislamu. Kwa yale madhambi ya kabla ya Uislamu yatakuwa bakia pale pale, na kisha pia hayo madhambi atakayafanya baada ya kuslimu kwa uongo pia ataandikiwa. Kwa hivyo atachanganya yote, na siku ya Kiyama atafanyaje? Atalipwa na yote hayo. Sasa hadithi hii ina maana kuwa Muislamu anatakiwa ajue ya kuwa si kila kuslimu kunafuta madhambi yake yaliyokuwa kabla ya Uislamu, bali kule kuslimu ambako kunafuta madhambi yake kabla ya Uislamu ni ikiwa mtu atakuwa ameingia kikamilifu katika Uislamu. Allah anasema hivyo, udkhulu fi silmi kafa, yani mzima mzima, uingie kwa miguu miwili. Lakini ukawa wewe mguu mmoja uko katika Uislamu na mguu mwingine uko nje, mdhabdhabina baina dhalika, la ila haulai wala ila haulai, kama anavyosema Allah kwenye Qur'ani kueleza wanafiki ya kuwa wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Sasa Allah anasema Allahu yastahzi'u bihim, Allahu yastahzi'u bihim.
wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Kwa ina maana kuwa Muislamu hafai kufanya Uislamu uwe ni mchezo wa pata potea, bali anatakiwa akiamua kuwa ni Muislamu awe kweli ameamua kikamilifu. Hilo litamsaidia sana, hilo litamsaidia sana kwa kumfutia madhambi yake yaliyokuwa kabla ya Uislamu. Faida nyingine ambayo inapatikana kwenye hadithi hii, anna alladhi yughfaru lahu, hakika yule atakayesamehewa, huwa alladhi yuhafidhu, ni yule ambaye atakuwa ni mwenye kuhifadhi, biarkani lislami, zile nguzo za Kiislamu, wa shurutihi, na sharti zake, wa yuslim, na kisha akawa ameslimu, biqalbihi, kwa moyo wake, wa jawarihihi, na hata viungo vyake, wa lisanihi, na ulimi wake. Lakini ukislimu tu kwa ulimi, lakini ikawa moyoni bado, hapo unafanya kazi ya bure. Faida ya tatu, anna man asaa fil islami, hakika yule atakayekuwa katika Uislamu wake amefanya mabaya, fakafara maratan ukhra, na kisha akakufuru mara nyingine, famata alayhi, kisha akafa hivyo hivyo, yuakhadhu wa yuhasabu bikulli kufrin salafa lahu fil jahiliya wa bikulli dhanbin fa'alahu fil islami, huyo atahesabiwa kwa yale aliyofanya kwa ukafiri kabla ya kuslimu na hata kwa madhambi aliyofanya baada ya kuslimu. Fakanahu lam yuslim, kwa hivyo atakuwa ni kana kwamba hakuslimu. Hiyo ndio maana ya kwanza ya hadithi hiyo. Waqila, lakini maana ya pili, baadhi ya maulama wakasema annahu yuaqabu bima janahu fil islami minal ma'siya, ikiwa alikuwa mslimu kweli lakini kisha akafanya makosa, basi yeye ataadhibiwa. Yuaqabu bima janahu fil islami, ataadhibiwa kwa yale aliyotenda katika Uislamu, minal ma'siya, katika maasiya. Wa yuayyaru bima kana minhu fil kufri, kisha ataaibishwa kwa yale ambayo alikuwa nayo katika ukafiri. Bi ankana qad zajarahu anil isyani illa yakun kafara, kwa kuwa hayo ambayo alikuwa akiyafanya zama za ukafiri ilikuwa kule kuslimu kwake iwe ni sababu ya kuwa sasa yale mambo yawe ni kama funzo kwake, kiasi cha kuwa tena asifanye mambo mengine kama hayo baada ya kuslimu. Kwa hiyo ina maana kuwa mtu akiwa labda katika zama za ujahilia alikuwa ni mtu dhalimu kabla Uislamu, alikuwa ni mtu muovu kabla Uislamu. Kwa hivyo baada ya kuslimu anatakiwa sasa mambo hayo ayaache, na kisha sasa aanze kufanya kuwa yale mambo yanamfanya mpaka ajutie, na kisha au yale mambo yatampa funzo kwa kule kuyaacha, kwa kule sasa kuwa akikumbuka anaona tofauti zile zama alizokuwa kabla ya kuslimu na baada ya kuslimu, kwa kutofautisha kuwa kweli alikuwa katika upotofu, sasa Allah amemuongoza, na alikuwa katika maisha mabaya, sasa Allah amerekebisha maisha yake. Yote hiyo inatakiwa iwe ni funzo kwake na iwe sababu ya yeye kutoyarejelea ama kutoyafanya makosa mengine. Lakini hiyo ni ikiwa alifanya makosa ya kutokufuru. Hapa ni mtu ambaye amefanya tu makosa ambayo si ya ukafiri. Lakini kama ni ukafiri, hapo hamna shaka ya kuwa itakuwa ule Uislamu wake pia ushafutwa na ule ukafiri, na kisha atakuwa sasa yeye moja kwa moja hakuna atakachokuwa anatumainia. Pia hapa katika hadithi hii, miongoni mwa faida ambazo tutazipata ni kuonesha masahaba walivyokuwa na umuhimu na bidii ya kukubaliwa matendo yao, kiasi cha kuwa tunaona kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema kuwa yule atakayekuwa alikuwa kabla ya Uislamu ana mambo yake alikuwa akiyafanya, Basi Allah atafanyaje? Atamsamehe ikiwa ataslimu na ikawa Uislamu wake ni mwema. Lakini ikiwa atakuwa ni mwenye kuslimu lakini akawa ni kudanganya na danganya, basi hakuna atakachokuwa amefanya. Alafu kisha yatakiwa mtu katika Uislamu wake ajitahidi kuwa ni mwema na aache kabisa kabisa aliyokuwa akiyafanya kabla ya Uislamu ikiwa alislimu. Na mwisho kabisa ni kuwa yule ambaye ni murtad, mtu ambaye ameacha Uislamu, huyo huwa asharibikiwa. Kwa hivyo hakuna kitakachomfaa hata yale aliyofanya baada ya kuslimu. Ikiwa atakufuru baadaye, atakuwa ashajaribia kabisa kila kitu.